Masala ya kuanza kufanya usengenyaji au kusema watu. Maradhi haya yapo katika nyumba za Waislamu. Sasa ili tuweze kuleta nyumba ya Muislamu, haya mambo lazima tuyapige vita. Vipi? Inapoanza tu pale mwanzo kutajwa jina, hasa akiwa huyu mtu anayetajwa unahisi hasa kwamba baada ya kutajwa hili jina tutaanza kumsema vibaya, piga istighfari, mwambie astaghfirullah bwana, Allahumma inni saim. Na sio lazima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, hapana, mwaka mzima kataa kabisa kumsema mtu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake akigundua mtu amesema uongo, basi Mtume hamsemeshi huyo mtu hata yuhditha tauba, hadi kwanza mtu huyo atubu katika madhambi yake, katika dhambi la kusema uongo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kumsemesha. Sasa hivi nitazungumzia haraka haraka point za haraka haraka tumalize, sawa? Haya, kitu muhimu ni kuchanganyika katika mialiko. Kuna watu wengine wanafaa kuamkia, wengine haifai, wengine wanafaa kukuoa, wengine hawafai kukuoa au kuwaoa. Hii kuchanganyikana baina wanawake na wanaume katika mialiko na kuamkiana, kila mtu shangazi yako, kila huyu jirani, hata majirani shangazi zako, sijui vipi inakuwa, sijui tafsiri yake nini. Watu wote mashangazi, watu wote wazee wote mabibi, wengine sijui nini mashemeji. Sasa wote kuamkia inafaa? Kwa hiyo haifai. Angalia unamwamkia nani. Asiyefaa kuolewa au asiyefaa kukuoa na usiyefaa kumuoa, huyo unaweza kumpa mkono wako, na anayefaa kumuoa au kukuoa haifai kabisa kumpa mkono wako. Sijui huyu ni binti khalti yangu. Shekhe, ukimpenda binti khalti yako utamuoa umuoe? Sasa inafaa, ina maana haifai kumwamkia binti khalti tu. Binti khalti tu, mbona unafaa kumuoa? Kwa hiyo si binti khalti, binti ammi, binti nani, ila kama pale katikati kuna ridhaa, ndugu zako kwa kunyonya, hiyo masala nyingine. Alafu kitu kingine, ndugu zangu Waislamu, kuwatenganisha wanawake na wanaume. Nyumba iwe inajengwa kwa namna, kuna mlango ukiingia wanawake na mlango kuingia wanaume, na kuna seble au sala ya wanawake na sala ya wanaume, sio kuchanganyika. Maana unakuta nyumba zingine wengine hata marafiki za waume wanajua kuanzia mke mpaka mtoto wa mwisho. Kwa sababu nini? Wakiingia pale wote sebule moja, hakuna haya katika nyumba hizo, hakuna haya. Mke wangu dayuthi mmoja, unaonyesha marafiki zako mke wako, unawaambia kabisa marafiki zako mke akimpenda, akimlaiki. Nani sababu? Nani sababu? Na wewe unawaambia kabisa mashoga zako, mume wangu Rashidi ndio mwenyewe huyo, ndio shehe wetu. Sallu ala Muhammad. Mfahamu habari hizi. Kwa hiyo inaweza kuleta mushkila hapa. Mimi siku mbili tatu, alo hai, zimeshaingia hai tayari shekhe. Wewe kila siku unamfukia huyo mke zakapata haya kulainishiwa. Kuisha kazi, masala muntahia. Al-intibah kwa hatari za hatari, na hii kitu muhimu sana ndugu zangu Waislamu, hatari za wafanyakazi na madereva. Kuacha madereva wapeleke mabanati wetu kulia kushoto, hata kama dereva, kama mna madereva, kama kuna madereva, kama kuna dereva nasema watu wafasia, kama kuna dereva, kama huyo dereva kutoka na mabanati bila kuwa na ruhusa na mabanati hao, labda huyo dereva hajui, ni yeye ni kuamrishwa tu, wanapeleka mabanati wetu kwa huku, kwa wanaenda kusali tarawehe kule, kumbe wanakwenda kwa sibehe. Inakuwa mushkila mkubwa kabisa ndugu zangu Waislamu. Inakuwa mushkila mkubwa kabisa. Sallu ala Muhammad. Vile vile alkhadimati fil manazil, wafanyakazi katika nyumba zetu, lazima wafanyikazi hao wamekuja kwa sababu wana shida. Wafanyakazi hao tutaulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wafanyakazi. Kwa nini wafanyakazi katika manyumba yetu asilimia hawasilimu? Kwa sababu ya tabia zetu mbaya pamoja nao. Tunaona manajis, tunaona kwamba wao na ndio wanaofanya kazi zote. Ndio maana mmoja amepigiwa pasi asubuhi na mfanyakazi wake, mama wa nyumba kampa nani? Mfanyakazi ampigie arbabu wake dishdasha kanzu ya kwenda kazini, ampigie pasi. Sasa maskini labda aliongeza moto wa pasi au sijui nini, ile mkono wa kanzu sehemu hizi ukaungua. Mfahamu? Sasa amekuja mama wa nyumba na ampelekee mume wake ile kanzu, akakuta weke fina muda sijui nini, kampiga kibao. Samahani, kachukua ile pasi, kachukua ile pasi. Kachukua ile pasi, Kamchoma na yule mfanyakazi. Alafu sasa sikia ujinga, sikia ujinga, ujinga. Eti unamchoma moto mtu wa watu, hapo huyo huyo unamwacha na watoto wako. Wewe unaenda kazini na mume wako. Ni akili ndugu zangu Waislamu hii? Wamerudi kutoka kazini, kisa cha kweli kabisa hiki. Na sio kama vile vingine vya uongo. Wamerudi kutoka kazini ndugu zangu Waislamu. Wamerudi kutoka kazini, wanasikia harufu ya mishikaki katika nyumba. Harufu ya nyama imeungua. Tafuta watoto, kumbe kale katoto kadogo ameingizwa kwenye oven, kawashiwa moto, kaunguka, baki mifupa meusi mitupu. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe hatuoneshi tabia nzuri kwa wafanyakazi wetu. Wafanyakazi hawa ndio ngoma za kupigwa na ndio za wakufokewa, na wakiwatilieni sumu katika chakula. Nani sababu? Sisi wenyewe. Wewe unatoka na kupikia chakula kikutilia chochote. Ndio maana mara nyingi mara tumbo sijui la kunini, mara sijui mnaendeshwa, sio mara sijui hivi, mara nini. Wafanyakazi hatuwatendei mema. Ndio kwamba wao hakuna kitu mwingine muhimu ndugu zangu Waislamu, kuacha baba kama anavuta sigara, acha kuvuta sigara. Kama amekataa kuacha sigara, acha kuvuta sigara mbele za watoto. Kuna nyumba zingine ni treni shekhi. Yaani wewe ukiingia mle unasema jamani, nyumba ile kwa mbali ukiona labda imefukizwa, kumbe nini? Kuna treni mle ndani inavuta sigara. Kwa hiyo maasi kama haya watoto wanakuwa nini? Ni mifano, wanapata mifano mibaya. Watoto wana haja kubwa kuwa na mifano gani? Mifano mizuri inayoonekana kwamba baba msalihina niwe msalihina. Ya akhi, huwezi kuwa wewe mcheza densi, mtu wa sinema kila wiki, alafu upate mtoto kama sahaba. Inawezekana? Wewe mwenyewe ni mtu wa kushoto upate mtoto wa kulia. Hivi inaingia katika akili? Kwa haya yote ndugu zangu Waislamu, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukadirie tupate nyumba za Kiislamu. Vile vile tukiona tukitaka kujenga nyumba zetu, je, tujitahidi nyumba hizo ziwe karibu na misikiti, na tuone masala ya kwamba kuna wanawake na wanaume katika nyumba zetu, hasa katika mialiko kuchanganya wanawake na wanaume. Masala itazamwe sana. Mabanati wengi sana wameharibika kwa sababu ya kuchanganyika bila dharura katika mialiko hii na katika mambo mengine ambayo baada ya hatua zingine ambazo zinaleta mambo mabaya kabisa katika nyumba zetu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao wanafanya ihtimam katika nyumba zetu. Watu wa nyumba wakiugua vitu vya nyumba vikiharibika tunavitengeneza. Vitu vya watu wa nyumbani wakiugua tunaangalia kwa hali na mali zetu bila kufanya ubakhili. Na tumehusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, vinavyotakiwa kuzimwa vizimwe, visiwachwe wazi usiku. Mfahamu? Kama mataa kama sijui unasema nini sasa wengine, Nitauachia moto mchuzi wa daku, nitauachia moto wa mbali mbali. Unaamshwa na mume wako. Unaambia annar moto, innaha alhariqa. Anambia sasa nenda kazime. Ala, kazime. Uvivu atakuamka. Kwa hiyo Mtume katuhusia inapokuwa kuna nini? Kuna moto, uzimwe, utakuja kupasha baadaye au vitawiva utapoamka. Haya ndio tunaweza kuyasema inshallah taala katika muhadhara leo. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukadirie tuweze kuzilea nyumba zetu ziwe nyumba za Kiislamu, tukatae maasi ndani ya nyumba zetu, tuwalee watoto wetu kama anavyotaka Mtume Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tukatae madhambi katika nyumba zetu, tukatae maasi mbalimbali katika nyumba zetu, la sivyo tutakuwa tunapata nyumba za kikafiri. Tukatae yote yanayofanana na makafiri katika nyumba zetu. Sema inshallah. Wa sallallahu wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka rahimun farhamna wa innaka latifun faltuf bina. Irhamna wasurna fawqa al-ard, warhamna wasurna tahta al-ard, warhamna wasurna yawm al-ard ya rabb as-samawati wal-ard. Rabb ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam, innaka ta'lam ma la na'lam, innaka anta al-a'azzu al-akram al-wadud al-arham. Allahumma ij'alna mimman sama faqabilta siyama, waj'alna mimman qama faqabilta qiyama. Taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa du'aana wa salihati a'malina. Allahumma ij'alna mimman sama ramadana imanan wa ihtisaba, Faghafarta lahu ma taqaddama min dhanbi waj'al.